Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Karibu tuziangazie habari mbalimbali ambazo zinahusu masuala ya kisiasa. Sativa ambaye ni mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo au Chadema, kupitia jukwaa la mtandao wa Twitter amegusia namna mchungaji Godfrey Malisa kutoka pale Kilimanjaro aliweza kuhoji kutokana na kupitishwa kwa jina la mgombea katika Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 19 ambapo Chama cha Mapinduzi kilipitisha rasmi jina la mgombea katika kiti cha urais, kitu ambacho kilisababisha minong'ono mingi katika ulimwengu wa siasa za Tanzania. Nataka nisome kile ambacho ameandika Sativa katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho mchungaji Godfrey Malisa alizungumza siku ya hapo jana, kusisitiza kwamba CCM imekeuka katiba ya chama, lakini pia imekeuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitisha jina la mgombea kabla bunge halijavunjwa. Nasoma kile ambacho ameandika Sativa na nukuu, mchungaji Malisa anataka kupeleka CCM mahakamani kwa kuvunja katiba. Wakoloni weusi wanaonekana kama chama chao kimetulia na hakuna shida, ila kiuhalisia kuna fukuto kubwa linaendelea kulipuka, siku sio nyingi litapasuka chama vipande vipande. Kwa sasa ilibidi kila mwanachama alitakiwa awe anaongea habari za kutiki, ila cha ajabu yapo makundi mengine ambayo kila kundi lina ajenda yake. Wanaongea habari za kutiki ni wale wanufaika wa mfumo tu. Acha inyeshe tuone panapovuja. Ameandika hayo Sativa, mwisho kunukuu kile ambacho ameandika Sativa katika mtandao wa Twitter. Wengi wameweza kutoa maoni kutokana na hichi Sativa ameandika katika mtandao wa Twitter. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section, nijue na mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho Sativa ameandika katika mtandao wa Twitter. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.